Hello, hello, bonjour. Good morning nyinyi yote, karibuni tena sana ndani ya chaneli yangu. Sisi huku kwetu ni asubuhi, ndio maana nasema good morning, nasema bonjour. Sio huku kwenyu ni saa ngapi? Hello kabisa, karibuni tena sana, karibuni, karibuni. Na asante sana kwa yote aliye subscribe. Kama bado ya subscribe, kumbuka kusubscribe ni bure bure kabisa. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika, jina langu ni Angel na hii ni channel yangu. Basi ndani ya video ya leo ndaonesha gisi ya kuchoma mahindi, mihindi ndani ya oven, gisi ya kuchoma mihindi yako ndani ya four. Kama hauna makala, basi kama unapenda kujua gisi ya kuichoma, endelea kuangalia basi video mpaka mwisho. So njo mihindi yangu hii, hii njo mihindi ndachoma. Na gisi umeona nisha tayarisha deja maji kumoto, nishaanza kuichemsha. So mwa hiyo chungu ndio ndapigia. So ndaanza kwanza na kutosha mayani yote ya mihindi. Yeah, gisi umeona nishamaliza tosha mayani yote ya mihindi. Sasa ndaanza na kuisukula mihindi yangu mzuri mzuri sana kabisa. So yeah, usijali aseme juu ilikuwa mayani ndio maana hautaisukula mzuri. Kumbuka kulingia vumbi, kulingia mchanga. So yeah, inapasha kusukuliwa mzuri sana kabisa. So yeah, nishamaliza sukula, natia mchungu. Mnaona najua ni mna sukula. She huku kwetu kabisa machakula kwetu sijui zinakuwa kama nini. Hii deja iko mabilulu ndani. Yeah, so imagine ungipiga vile bila kutosha majani bila kusukula, ni kukula tu mauchafu mabilulu. So njo ni mzuri kusukula, unasukula kabisa mzuri mzuri. So nikishamaliza sukula nilitosha tule tumabitu tweusi twa noir, sio kama ilikuwa mabilulu, ilikuwa mihindi, niliona sitatupa hii mwindi yangu. Yeah. So nikishamaliza sukula natia yote mchungu. Kama umeona nilikuwa nimesha tokotesha maji, kisha naifunika na hii kitchen foil. Mimi banaita ye mu français. Na kama una hii kitchen foil utaweza hata ifunika na sachet. Yeah. Kisha nikishamaliza ifunika na sachet, kisha ndatia hiyo chungu yulu. So hapa nishapiga, sorry. Nishapiga, nilitokotesha kwanja. Gisi umeona nitokotesha kwanja mahindi yangu mzuri mzuri. Sikuitokotesha kabisa muda mrefu sana. Hapa isha ni hapa inaivya kidogo. Sasa mimi naitosha. Mimi natafuta sasa kuichoma ndani ya oven. Mimi natafuta kuchoma mahindi yangu ndani ya four. Sasa yeah. Na mimi sitaichoma yote, ndachoma zimoya na zingine mimi naziweka ndani ya congélateur. So hii sasa niliuza hii mamindi, ilikuwa saison ya mihindi. Njo nikauza tu ya mingi, ilikuwa bei chini, njo nikasema ngoja niuze tu ya kutosha. So nikiuza vile ya kutosha, mimi nafaka zimoya mimi nazichoma au mimi napiga zote, tunakula zimoya na zingine mimi naweka ndani ya congélateur. So hivi mimi naanza sasa na mimi natafuta choma mahindi yangu. Hivi ndatumikisha kwanza margarine, ndatumikisha bleu blanc. Kama una bleu blanc, tumikisha butter. Yeah. So mimi ndatumikisha hii, niko na hii natumikisha ndani ya mkate, ndio ndatumikisha. Wewe utaweza tumikisha yenye uko nayo. So yeah, ndatwala hii bleu blanc yangu, mimi naitia moka chumvi, na hii ndio chumvi ndatumikisha. Sea salt, utaweza tumikisha nayo chumvi yoyote yenye uko nayo, usijali. Ndatia chumvi na ina depend na kiasi ya chumvi yenye unataka, unapenda. So mi ndatia chumvi mara kidogo, sipendi chumvi ya mingi. Na ukumbuke ndani ya hii butter muko chumvi, ndani ya hii margarine muko chumvi. So haupashe kutia kabisa chumvi ya mingi. Yeah, so nikishamaliza changanya chumvi ndani ya margarine, ndaanza sasa na kupagala juu ya mihindi yangu. Ndaipagala kabisa yote chini na yulu. Yeah.
Napagala, kumbuka iko kamoto, so njo maana sikujali kuyayusha hii margarine. So juu nikishapagala tu direct inajiayusha yenyewe, juu mihindi ingaliki un peu moto. Yeah. Ndapagala, naendelea kupagala mihindi yote. Margarine deja ishaanza nukia na kaharufu kazuri. Yeah. Na kama haupendi kuchoma, utaweza tu kupiga. Unapagala hii margarine yulu, unakula, ni nzuri sana. Especially kwa batoto, na ya batoto batezependa. Mi batoto wangu wanapendaka sana kupagala tu mi kupiga na unapagala margarine yulu, banakuwaka bana enjoy sana. So yeah. Nageuza pia kote ingine ya mihindi. Good, yeah. Nikishageuza kote ingine nayo ndapagala margarine, ndafanya tu same process nilifanya mbele. Yes. So nilikuwa na hamu ya mihindi ya kuchomewa na sikukuwa na bo, haiko sikukuwa na makala me sikupata wakati juu nianze kunani kuwakisha kama ni mbabula na makala, baridi ishaanza. Sikupenda, so nikasa nichome ndani ya oven. Yeah, nikisha ndama pagala pagala, nikishamaza pagala, kisha ndaitia sasa ndani ya oven. Nikishamaza pagala pagala. Usisahau kuniambia ndani ya comment wewe unachomaka mahindi je ndani ya oven, au kama uko na experience gani kuchoma mahindi ndani ya oven, siku ulichoma ilungula ilikuwa je au je au je au je. Niambie tu, niongeleshe tu ndani ya comment section. Yeah, hivi natia ndani sasa ya oven. Mi natia ndani ya four na ndarudia baadaye. So after few minutes mi narudia kuigeuza. Yeah, mumeona inaanza chomeka chini kidogo. So make sure unaenda na igeuza geuza. Ikichomeka chini au yulu unaigeuza. So yeah. Voila. Nikishamaliza geuza tena ndarudisha ndani ya oven. Tena for few minutes, tena ndarudia tena, tena mnaangalia ya vile na vile mpaka mahindi yangu inachomeka.
Et voilà guys, hivi ndio mahindi yangu inafanana. Hapa ndio nilichokea, lakini kama naona taka next utaweza kuchoma mpaka inageuza rangi ya sana, lakini mimi nilichokea hapa na ka deja moshi ilikuwa ishaingia mnyumba, njo na baridi iko kufungula mlango mwa hii baridi. Nikasa tungwa nichoke tu hapa niachie hapa. Yeah, so yeah, njo hivyo. Asante basi sana kwa kuangalia hii video. Kama unasikia unapenda hii video guys, kumbuka ku like. Niachie ma likes mingi guys. Na nyi banduku, mbona hamuko hata na like video zangu? Mujikaze mu like video zangu, mujikaze mniachie ma likes, mniachie ma comments nzuri. Kweli comments zenyu na likes zenyu zitasaidia sana channel yangu kukomala. Please endelee mu likes na nataka likes zenyu. Okay? Pia usisahau kushare video ila wengine wafaidike. Kumbuka pia kusubscribe kama uko kwa hii channel na bado ya subscribe guys. Why not? Uko na ngojea nini? Enda ukasubscribe, ni bure, free, free, free of charge. Free, free, free of charge. Enda ukasubscribe. Basi nawapenda sana, kwaherini, tutaonana mu video ingine. Bye.